Filamu inaanza na stori kuhusu mwanamume tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi kipindi cha zamani. Watu walipenda kumuita Owo, neno lililokuwa na maana ya pesa. Kwa bahati mbaya, licha ya utajiri wake wote, mifugo yake na mali zake, ana shida ambayo inamfanya asiwe na amani kabisa. Alipata maambukizi ya ugonjwa wa ajabu, na ili kupata tiba anaanza safari kwenda nchi jirani kukutana na bibi mmoja anayejulikana kama Fijabi, mwenye nguvu za kichawi, aliye na uwezo mkubwa sana katika kijiji kile. Wanasema kuwa Fijabi aliwahi kufanya matukio makubwa na ya kutisha sana katika kijiji chao, na watu walipojaribu kulalamika juu yake, aliteketeza kijiji kizima kwa kutema mate tu kwenye kibuyu. Hiyo inaonyesha jinsi gani Fijabi ana nguvu kubwa na nguvu za ajabu sana za kichawi. Basi hapa tunamwona mwanaume tajiri aliyekuwa akizungumziwa kwenye hadithi yupo kwa Fijabi. Huyu mwamba anaitwa Akoni Odonuju. Akoni akamwambia Fijabi kuwa yeye anataka aishi maisha marefu na asiwahi kuzeeka kabisa. Fijabi akamwambia kuwa tayari kashachelewa, maana roho yake imeshachukuliwa na wachawi wa kuzimu. Hata hivyo, hawe na tumaini kwa watoto wake wa kiume, wao wanaweza wakaishi milele. Na akasema kwamba ibada ya Sabadawe lazima ifanyike ndani ya miaka 25 inayofuata kwa ajili ya sanamu la Sabadawe. Hii itawafanya wasizeeke kamwe. Pia wanalazimika kufanya mzunguko huo kila baada ya miaka 25. Ila wanatakiwa walete msichana asiye na hatia awe kama biharusi kwenye sanamu la Sabadawe. Baada ya Fijabi kusema vile, alimuonya sana Akoni awe makini na mzunguko usiharibike. Akamsisitiza sana juu ya kuwa makini ili Akoni asije akasahau, na akasema na akasema tena. Lakini mbona Fijabi ni mzee sana, ila anaweza kumfanya mtu asizeeke. Kwa nini asijifanyie yeye? Twende sambamba. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, karibu sana na usisahau kusubscribe. Pia na kuwekea linki hapo juu, katizame movie kali sana kutoka Filamu Africa Recap. Kisha tunaona moja ya ibada ya Sabadawe ikifanywa na vijana wa Akoni baada ya miaka mingi kupita. Baada ya matambiko, wanaweka kibuyu chini kuonyesha msichana anayefuata kuwa biharusi wa sanamu la Sabadawe. Ghafla inatokea picha ya huyu msichana akiwa anasali, kisha tunapelekwa moja kwa moja kumuona huyo binti. Binti anasali kila siku asubuhi kabla ya kwenda kazini. Jina lake ni Busola. Alipomaliza kusali, akamtumia mpenzi wake message ya kumtakia asubuhi njema. Busola ni mtoto wa pekee katika familia yao. Asubuhi kabla hajaondoka, anamsalimia mama yake, kisha anaenda kumwona baba yake ambaye ni mgonjwa, anasumbuliwa na mguu wake wa kushoto. Baada ya Busola kumsalimia baba yake, anaenda kuangalia dawa na kugundua kuwa kuna baadhi ya dawa zimekwisha. Akamwambia baba yake kuwa aweke imani tu, Mungu atasaidia, atapona. Baba yake akasema, mimi sitaki imani, nataka pesa tu. Baada ya pale, Busola anatoka na kuelekea kazini. Kabla hajafika mbali, nje anakutana na sanamu dogo la ajabu. Bila kujua chochote, alianza kulichunguza kwa makini, lakini hakulielewa. Ikabidi arudi ndani chapu na kumwambia mama yake. Mama aliposikia vile, akabeba mafuta yenye upako, kisha wakatoka nje. Cha ajabu, anafika nje muda mrefu sana sanamu limepotea. Mama akauliza, kiko wapi hicho kitu? Kilikuwa hapa mama, sasa sijui kimeenda wapi. Mama ikabidi aanze kusali huku akimwaga mafuta ya upako pale chini. Cha kushangaza sasa, sanamu alikuwa mbali, lipo juu ya nyumba yao linatizama tu kinachoendelea pale. Baadaye Busola anachukua bodaboda na kuelekea kazini. Huku kazini Busola yupo busy na kazi zake. Pembeni pale kuna nesi anawasimulia wenzake jinsi alivyovishwa pete na mchumba wake. Busola na yeye ikabidi angalie kama mpenzi wake alimjibu text aliyomtumia asubuhi. Cha ajabu anakuta status ya mpenzi wake akiwa na msichana mwingine wanapenzika tu. Ile ilimkata sana binti Busola. Huku nyumbani wakati mama anashona pale, kidogo jitu la ajabu likakatiza nyuma yake, akaliona kwenye kioo. Akachukua tena mafuta ya upako kisha akaanza kusali. Chumbani kwa mzee, mzimu ulimfuata mzee, lakini mzee hakuogopa, ndio kwanza akawa anacheka na inaonekana kwamba walikuwa wanaongea kitu. Huku kwa Busola aliingia store na kuiba dawa kwa ajili ya baba yake, kisha akaondoka pale. Baada ya kutoka hospitali, Busola akiwa njiani, mpenzi wake ambaye anaitwa Lanley akaja pale na kumpa lift. Akawa anasema ana mipango na Busola kwa sababu kaanza cryptocurrency na huu mwaka kabla hujaisha akasema kuwa atamuoa Busola. Busola anamshuku Lanley kuwa anaweza kuwa anamchiti na msichana aliyemuona kwenye status yake. Lanley akakana akisema kuwa hana anachokifanya na yule binti. Mida ya baadaye Busola akafika nyumbani, mama yake akawa anamwambia anahisi kabisa pale ndani kuna ujio wa vitu vya kishetani. Kisha akampa Busola kichupa chenye mafuta yenye upako, akamwambia kuwa yale mafuta yana nguvu sana za kimungu, hivyo akamuomba kila atakapokuwa anaenda awe na yale mafuta. Busola akakubali. Mida ya baadaye ni kanisani, mchungaji akawa anasema, mnakumbuka niliwaambia nini kabla? Nilisema huu mwaka ni mwaka wa neema. Waumini amen. Busola akiwa ni mmoja kati ya waumini pale. Kisha mchungaji akasema kama kuna mtu anapitia changamoto yoyote za kimahusiano aruke pale mbele, Mungu anaahidi kumuoa hivi karibuni. Ndugu Busola akapita pale mbele na wadada wengine wawili. Mchungaji akamwombea binti wa kwanza, kisha akafuata binti wa pili. Baada ya pale akaja kwa Busola. Ile mchungaji kamshika kichwa anataka kumwombea, akauona mzimu. Mchungaji alistuka akarudi nyuma kwanza. Kabadabadaba riba riba. Huu mwaka Mchungaji shoti tu, watu wakawa hawaelewi. Sasa mchungaji akajitoa akaanza kusali kwa nguvu zote. Ghafla mchungaji alirushwa, waumini wakataka kukimbia pale kanisani. Mchungaji akawa chini kama yeye ndio mwenye mapepo sasa. Busola mwenyewe akawa haelewi. Kisha tunamuona mzimu wa Sabadawe upo pale kanisani. Mida baadaye Busola yupo kwenye restaurant anamsubiri Lanley. Ni muda mrefu mno, Lanley haonekani pale. Meneja akaja pale na kumwambia aondoke tu, maana meza zinalipiwa, na yeye kakaa pale bila kuagiza chochote. Kidogo Lanley akaingia pale, anajifanya kama hajui kinachoendelea. Baada ya Lanley kufika pale, Busola akasimama na kuelekea chooni. Alipofika chooni, akawa anajisemea kuwa anatakiwa awe na furaha tu, kisha akaondoka pale. Tunaliona sanamu la Sabadawe limemfuata mpaka huko restaurant. Wakati Busola anarudi kukaa pale, waiter akamshika mkono akamvuta na kumwambia kuwa asiwe na imani na Lanley, maana kila akiwa anaenda pale huwa anaenda na mwanamke mwingine, na akamwambia kuwa aangalie kwenye t-shirt ya Lanley ataona lips. Busola alivyorudi pale alimwangalia sana Lanley, kisha akamuuliza kuhusu ile lips kwenye t-shirt yake. Lanley akawa anajitetea pale. Busola akakasirika sana na akavua pete akamtupia tu mshikaji, kisha akaondoka. Huku nyumbani Busola alilia sana ule usiku, inahuzunisha sana yani. Asubuhi iliyofuata Busola alimueleza mama yake kuhusu tabia ya Lanley kumchiti na akamwambia kuwa wameachana. Basi mama akachukua jukumu la kumbembeleza binti yake pale. Baada ya pale Busola akaja kumsalimia baba yake. Akiwa anakaribia kuingia chumbani kwa baba yake, anasikia baba yake anaongea na mtu. Mzee akawa anasema kuwa Busola tayari ana mchumba. Busola akaingia na kumuuliza baba yake, ulikuwa unaongea na nani? Mzee akakana akisema kuwa alikuwa haongei na mtu yoyote. Baada ya pale Busola akaangalia maendeleo ya mguu wa baba yake na kugundua kuwa baba yake anapona mguu kwa haraka sana. Wakati Busola anamshika mguu baba yake, mzee aliona mkono wa Busola ukiwa hauna pete na akamuuliza kuhusu pete yake. Hapo mzee akaelewa kuwa Busola kaachana na Lanley. Mzee akamwambia asijali kuhusu Lanley kwa sababu hivi karibuni atapata mwingine mzuri zaidi. Mida ya usiku sana Busola akaingia mtandaoni na kutafuta mwanaume. Akapata mshikaji fulani, wakapanga wakutane siku inayofuata. Siku iliyofuata Busola akawa amewasili eneo la kukutana, kisha akaja yule mwamba. Kulingana na pigo za mshikaji, Busola hakumuelewa kabisa. Mwamba akamuita mhudumu alete menyu. Kuangalia ile menyu akagundua kuwa ile sehemu ni sehemu ghali sana. Akamwambia mhudumu, bila shaka sikuja kula hapa, tuletee bia tu. Busola akagundua mtu aliyekutana naye ni beach boy, ikabidi aondoke pale. Asubuhi iliyofuata Busola akiwa kazini, nesi mwingine pia akaja anafurahi sana, amevishwa pete na bwana wake. Busola akawa anajiona ni kama hana bahati kabisa kwenye mahusiano. Mida kidogo akaja daktari. Daktari akamwambia kwamba aende akamruhusu mgonjwa ambaye alikuwa analalamika kuwa ana maumivu ya tumbo kwamba ameruhusiwa kutoka, maana hata vipimo havionyeshi kuwa ana ugonjwa wowote ule. Mida baadaye, baada ya Busola kuingia huku ndani, akamkuta mgonjwa kalala pale na akiwa na ndugu zake. Sasa ndugu zake akampisha Busola, kisha akaanza kuongea na mshikaji pale. Mshikaji akamuuliza kwamba ataendelea vizuri. Busola akamwambia kila kitu, kisha wakaanza kuzoeana pale, wakatambulishana, na kwenye macho yao wanaonekana kama tayari wamependana. Baada ya pale Busola akawa amekaa na muwaza sana yule mgonjwa. Huyu nesi wa pembeni akamwambia mwenzio kwamba amemuona Busola leo akiwa anachekeana sana na mgonjwa, kisha akamwambia kwamba asijitie moyo kwa sababu hataweza kumpata yule mshikaji, sio type yake. Siku iliyofuata nyumbani kwa kina Busola, Busola yuko na baba yake anafurahi sana kwa kumuona baba yake anaendelea vizuri na ule mguu. Kisha mama yake alipofika pale naye akaangalia, wakawa ni watu wenye furaha sana yani. Baadaye mzee akamwambia Busola kwamba hivi karibuni nitatembea. Kisha akamwambia kwamba vipi, umekutana naye leo? Busola akawa anashangaa, nimekutana nani? Mzee akabaki anacheka tu na kumwacha Busola akiwa na maswali sana yani. Siku iliyofuata Busola akiwa anaelekea kazini, alipoingia tu hapa ndani, kila mtu akawa anamwangalia jicho baya sana. Busola bila kujali akapita kisha akakaa. Hapa ndio tunagundua kwamba Busola katumiwa maua na zawadi kibao. Sasa kuna kimemo kile kinamwambia kwamba wakiweza wakutane kwa ajili ya chakula cha usiku leo. Kisha chini akawa ameandika kwamba I'm text na akawa amemwandikia namba yake pale chini. Busola alikuwa na furaha sana yani. Mida baadaye Busola alikuja akamuelezea mama yake kila kitu na kumuonyesha zile zawadi. Lakini mama akapinga na kusema kwamba Busola arudishe zawadi zote alizopewa na yule mtu kwa sababu yeye hajisikii kuwa na imani kabisa. Haiwezekani tu mara ya kwanza wanakutana kisha mtu anamuomba wakutane kwa ajili ya chakula cha usiku. Busola alijisikia vibaya sana kwa mama yake kwamba haoni sababu ya kuzirudisha zile zawadi, lakini mama akakataa. Kidogo mzee akasikika anasema kwamba arudishe nini? Busola na mama yake walipomuona mzee walifurahi sana walipomuona anatembea. Kisha baadaye wakawa wamekaa wanaongea sasa. Mzee akasema kwamba yeye haoni shida yoyote Busola akienda kukutana na yule mwanaume kwa sababu amekaa muda mrefu sana bila kuwa na mwanaume. Mzee akamuuliza Busola, vipi unataka kwenda? Busola akakubali pale. Mama akawa anapinga sana yani. Baba akawa anagomba anasema kwamba hutaki mtoto wetu aolewe tena, si ndio eh? Unataka akae hapa nyumbani azeekee hapa nyumbani au ni nini unachokitaka wewe? Mama akawa anasema kwamba mimi na hisia mbaya sana kile kitu kinachoendelea hapa. Lakini mzee hakujali kuhusu hisia za mama. Baada ya hapo tunamuona binti moja inaitwa Jola. Kidogo simu yake inaita, kupokea ni Busola. Busola akamwambia kila kitu kinachoendelea. Mida baadaye Busola na Jola wameshakutana wanaongea pale. Sasa wakawa wanazungumza wakimjadili huyu mshikaji ambaye amempatia Busola zawadi. Baada ya pale Busola akamwomba rafiki yake amsaidie apendeze tu ili akienda kule awe na muonekano wa kitofauti sana. Baada ya pale tunamuona Busola tayari kashavaa kapendeza, amewaka ile kinoma noma. Jola akamwambia kwamba alikutana na huyo mshikaji, kama ikiwezekana wakiwashe tu. Wakawa wanacheka pale na nini. Kidogo simu ya Busola ikaita na jamaa akamwambia kwamba nipo nje ya nyumba yako hapa. Baada ya pale Busola akatoka kisha wakaondoka. Mida ya baadaye Busola akarudi ana furaha sana kwa rafiki yake pale. Rafiki yake akawa anamuuliza imekuwaje huko? Busola akawa anamsimulia pale kisha akamwambia kwamba kumbe mshikaji alikuwa ameshamuona kitambo sana na alijifanyisha anaumwa ili afike pale kwenye hospitali yao. Na mshikaji akasema kwamba mara ya kwanza kumuona alimuona kwenye app za kutafuta wachumba. Alipomuona mara ya kwanza alimpenda pale pale. Ndio sababu iliyompelekea mshikaji akajifanyisha anaumwa ili akutane na Busola. Baada ya pale tunarudishwa kwa Jola na Busola. Sasa Jola anamuuliza Busola kwamba baada ya kila kitu nini kilitokea? Hapa akitaka kujua kama washikaji walivumbulana. Sasa Busola akamuelezea kila kitu mpaka Jola mwenyewe akaanza kushangaa akisema kwamba yani kwa mara ya kwanza umekutana na mshikaji na mmeshavumbulana. Ikumbuke kwamba Jola alikuwa ni mtu wa kwanza kumshauri Busola kama mshikaji akitaka mivumbulano basi Busola ampatie. Sasa hivi anamshangaa. Sasa baada ya pale tunaonyeshwa kwenye kumbukumbu jinsi ilivyokuwa. Busola na mshikaji wakiwa wamekaa wanaongea pale. Sasa mshikaji akawa anataka kisi, akamsogelea Busola. Ghafla cheni ambayo Busola ameivaa ikaanza kutoa ming'ao. Na hii cheni ikumbuke kwamba huyu mshikaji ndo alimpatia kama zawadi. Sasa hii cheni ikiwaka hivi, Busola anafanya vitu bila kujitambua. Jamaa akamchukua kisha akampeleka kitandani na huwezi amini kitu kinachotokea hapa. Yaani baada ya hii cheni kuwaka, Busola anakuwa anafanya vitu bila kujitambua kabisa yani. Sasa wakati mshikaji anataka kuvumbula hivi, upande wa pili mama akawa anasali sana yani. Sasa yale maombi ya mama yakamshtua Busola. Busola akashtuka pale na kusema kwamba subiri. Sasa mpaka mshikaji mwenyewe akashangaa, hii imewezekanaje? Upande wa pili kwa mzee, sauti za ajabu zinasikika zikiongea na mzee. Mzee akawa anasikiliza pale, kisha ule mzimu ukamwelekeza mzee afanye kitu. Kisha mzee akasimama pale na kufuata maelekezo ambayo mzimu ule umempatia. Mzee akamnyatia mke wake ameshikilia gongo mkononi, kisha akampiga mke wake kichwani. Inaonekana ndio kitu ambacho ule mzimu umwagiza mzee aje afanye hapo. Baada ya mzee kumpiga mke wake, upande wa pili ile cheni ikapata nguvu, kisha Busola akaanza kufanya vitu ambavyo anaelekezwa. Baada ya pale mshikaji alimlaza binti kisha yakaondoka. Sasa mzimu wa Sabadawe ukaja pale na ukamvumbula yule mwanamke. Upande wa pili Busola anasifia sana, anasema kwamba mshikaji anajua sana bila kujua kwamba amefanya mapenzi na ule mzimu. Na Busola akamwambia rafiki yake kwamba mshikaji kasema watakutana usiku utakaofuata tena. Jola akawa anafurahi na kusema kwamba anatamani naye pia angepata mwanaume kama huyo. Kisha baadaye Jola akamwangalia Busola akamwambia kwamba mbona cheni yake haipo? Busola akamwambia kwamba yeye mwenyewe hajui imeenda wapi, labda itakuwa imedondoka. Sasa kwenye kumbukumbu tunaonyeshwa kwamba ule mzimu ulimvua ile cheni. Mida baadaye tunamuona Busola amerudi nyumbani na furaha sana, anaita mama. Sasa ile kuangalia chini hivi, anamuona mama yake amelala pale chini, damu nyingi zimetapakaa. Ikabidi akimbie chumbani na kwenda kumwambia baba yake, anamkuta mzee kalala. Busola alirudi pale chini kwa mama yake huku anapiga simu analia sana yani. Mida baadaye hospitali huku tunamuona Busola yupo na mzee wake, kisha wapo na daktari. Daktari anamwambia kwamba wamefanya vizuri sana kumwaisha mama hospitali, maana wangechelewa kingetokea cha kutokea. Baada ya pale Busola na mzee wake wakawa wamekaa wanasubiria tu mama amke. Mida ya baadaye kabisa tunamuona Busola amejiegesha pale, ili anafumbua macho hivi kwa mbali, akawa anamuona baba yake ni kama anaongea na mtu. Baadaye muda umeenda sana usiku, Busola anakuja kuamka, anamkuta mshikaji amekaa pale pembeni yake. Busola akamuuliza kwamba vipi babangu yuko wapi? Mshikaji akamwambia kwamba alijitambulisha kwamba ni boyfriend wake, kisha akamruhusu mzee aende akapumzike. Busola akamuuliza mshikaji kwamba unataka nini kwenye maisha yangu, mbona nisaidie sana? Mshikaji akasema kuwa yeye anataka kumsaidia tu na isitoshe ni anampenda sana yani. Baada ya pale mshikaji akamuomba waondoke pale, kesho asubuhi atarudi kumwangalia mama. Busola akaomba kwanza amuone mama yake ndio aondoke pale. Baada ya pale Busola alikuja akamwangalia mama yake akiwa na huzuni sana yani, mama akiwa bado yupo kwenye koma. Kisha baadaye tunaonyeshwa kwamba mshikaji alimchukua Busola na wakaja nyumbani kwake huko. Leo amefika nyumbani pale, wanamkuta mzee wake na Busola. Mzee anasifia sana ile maisha, anasema kwamba haya ndo maisha niliyokuwa nayataka mimi. Mwanangu, asante sana. Busola akawa anashangaa pale, kisha akamuita baba yake akamwambia kwamba upo sawa kweli baba? Sijawahi kujisikia vizuri kama leo. Kisha mzee akaendelea kupiga maji tu. Baada ya pale mshikaji akamchukua Busola kisha akampeleka mpaka chumbani kwake na kumwambia kwamba kile ndo chumba chake. Kisha Busola akaingia taratibu na kulala kwa sababu ya uchovu wa siku nzima. Asubuhi Busola alipoamka akaanza kutembea kwenye hili jumba kubwa. Sasa kidogo mshikaji akaja pale na kumwambia kwamba wanatakiwa waende hospitali wakamwone mama yake. Busola akauliza vipi kuhusu mzee? Mshikaji akamwambia kwamba mzee alilewa sana jana, sasa bado mpaka sasa hivi amelala. Kisha mshikaji akamchukua Busola pale na wakaondoka. Huko hospitali mama akiwa amelala pale akaanza kuweweseka, kisha kwenye ndoto yake tunamuona mama anamuona Busola akiwa amelala pale chini. Kidogo mama akaona mzimu wa Sabadawe unamfuata Busola pale. Sasa mama akawa anamfuata Busola kwenda kumsaidia, ule mzimu ukawa unamkimbiza kisha ukamkamata. Wakati mzimu umemkamata kwenye ndoto, mama kwa upande wa pili akawa anaweweseka vibaya mno. Yaani hii inamaanisha kwamba anauawa na ule mzimu. Kweli bana, mama akakata roho pale. Bali na mwili wa mama unatolewa pale. Muda huo huo anafika Busola na mshikaji. Busola alipofika pale akanauliza, mnampeleka wapi mama yangu? Ndio kujua kwamba mama yake tayari ameshafariki. Busola alilia sana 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 yani. Siku ya mazishi ikafika, wakamzika mama yake. Usiku mmoja Busola akawa anaangalia picha za mama yake kwenye simu, akawa analia sana yani. Mshikaji akawa yuko pembeni kumtia moyo tu na kumtia nguvu. Maisha mengine yakaendelea baada ya siku nyingi, penzi lao pia linazidi kustawi tu. Haikutosha, mshikaji akamvisha mpaka pete Busola. Baada ya siku nyingi sana kupita, tunamwona Busola yupo na mshikaji kwenye gari. Leo mshikaji anampeleka kukutana na ndugu zake. Sasa kwenye maongezi yao Busola akamuuliza kwamba ni vitu gani ambavyo vinawafanya nyinyi mnakutana kwenye mwaka mara moja. Mshikaji akamwambia ni mila tu na jadi zao. Kisha Busola akamuuliza kwamba vipi kama ndugu zako wasiponipenda mimi? Jamaa akamwambia kwamba mimi nakupenda, ndugu zangu wananipenda, hivyo watakupenda pia na wewe. Kwa hiyo usijali wala nini. Kisha mshikaji akamuuliza Busola kuwa mbona hicho kichupa unatembea nacho sana, kina nini? Bibi akamwambia kwamba hiki kichupa mamangu alinipatia akaniambia kwamba nitembee nacho popote pale nitakapoenda. Inaonekana kama kile kichupa kinamkera sana mshikaji. Baada ya pale akafika nyumbani kwao na mshikaji, kisha tunamuona kaka yake na huyu jamaa amesimama pale na msichana mwingine. Huyu msichana tunamkumbuka mwanzoni kabisa alikuwa anafanyiwa kafara na washikaji. Huyu binti anaitwa Thomasin, mikao yake amekaa kama robot yani. Baada ya pale huku ndani wameingia Busola na mshikaji wamekaa pale. Mshikaji akasema kwamba wangepumzika kidogo kabla ya kufanya chochote kile. Busola akasema yeye anataka azunguke tu aliangalia ile jumba la kifahari. Kisha mshikaji akamruhusu pale, Busola akatoka, akazunguka sana huko nje. Sasa amepita hapa, tunaona visanamu vitatu vya Sabadawe, lakini Busola hakuviona. Mida baadaye Busola kwenye pita pita zake hivi akamwona Thompson amekaa mapozi ya ajabu ajabu sana yani. Kisha ikabidi aende kumsalimia pale. Alipofika akamuuliza kwamba vipi, uko sawa kweli? Kisha Thompson akainuka akamwambia kwamba oh, sikujua kama uko hapa. Mambo vipi? Tumekutana kabla, vipi lakini kila kitu kiko sawa? Tulikutana? Ndio, kila kitu kiko poa. Busola akawa mbaki anamwangalia bado hajamuelewa huyo binti. Kisha Thomasin akamuuliza kwamba alikutafuta yeye au umemtafuta wewe? Busola akawa mbaki anashangaa. Kisha Thompson akamuuliza, Tuji amekutafuta yeye au wewe ndo umemtafuta? Busola akawa anamwambia kwamba mbona sikuelewi. Kisha Thompson akashtuka akawa anasema kwamba anatutizama, anatutizama. Sasa Busola akaanza kumuuliza Thompson kinachoendelea ni nini. Kidogo akatokea Daniel kakake na ule mshikaji akapiga kofi pale. Kisha akasema kwamba nilikuwa nakutafuta sana wewe. Yaani kilichotokea hapa ni kwamba mshikaji alijaribu kukatisha ile maongezi ili Thompson asije akatoa siri. Sasa kama umenotice kitu, ndio mara ya kwanza tumelisikia jina la mshikaji, yaani boyfriend wake na huyu Busola. Jamaa anaitwa Tuji. Mwanzoni huko pote hatujasikia jina lake mshikaji. Kisha Daniel akamchukua Thompson pale na wakaondoka, lakini Busola akawa amebaki anashangaa sana yani. Bado hajaelewa kitu kinachoendelea pale. Busola alivyorudi huku ndani akawa na huzuni sana yani na hana amani kabisa. Kisha mshikaji akamuuliza kwamba vipi, kila kitu kipo sawa? Busola ndio akamwambia kilichotokea kule. Sasa mshikaji akakaa na kumwambia kwamba da, samahani sana sikukwambia, mke wa kakaangu anaumwa na anasumbuliwa na ugonjwa wa bipolar, hivyo itakuwa labda amesahau kunywa dawa tu. Baada ya Busola kuambiwa vile na Tuji, akaona kumbe ni swala la kawaida tu. Kisha washikaji wakavutana kitandani kwa ajili ya mivumbulano. Mida usiku sana ni muda wa utambulisho. Mshikaji amekaa anamsubiria Busola pale, kisha Busola akaja amewaka kinoma yani. Alipofika pale mshikaji alimsifia kisha akampatia ile cheni. Busola alivyoiona alifurahi sana kwa sababu alihisi ameipoteza. Kisha Busola akamwomba mshikaji aende chooni kwa ajili ya kujirekebisha kidogo na atamkuta upande wa pili huko. Mshikaji akakubali. Baadaye kabisa tunamwona Busola yupo chooni huko anajiandaa na nini. Sasa ile cheni ikang'aa, ilivyong'aa tu hivi akaliona sanamu la Sabadawe liko pale linamwangalia. Oya, akaondoka tu pale ndani. Basi mida baadaye Busola akawa ameingia pale na Tuji akamtambulisha kwa familia yao. Washikaji wakawa wanamwangalia sana, ni kama wanamtilia shaka hivi. Sasa Busola akawa amekaa pale, wakaanza kula na nini. Sasa Busola akawa anamshtua mshikaji Tuji, anamwambia kwamba kuna kitu amekiona chooni ambacho ni cha ajabu sana, lakini mshikaji akawa anampotezea. Sasa kidogo tena likapita limzimu pale. Shwa! He, Busola akaliona. Kisha akamuuliza huyo binti kwamba umekiona hicho kitu? Huyo binti akamwambia kwamba kitu gani? Mimi sijaona chochote. Sasa Busola ikabidi apotezee na kumuuliza kwamba vipi, wewe Tobi ni nani yako? Binti akasema kwamba nilimsaidia Tobi na wewe inabidi umsaidie Tuji. Busola akaanza kucheka akizani ni utani, lakini udada amekaza sura kinoma yani. Kidogo Busola akiwa anacheka pale akaanza kuhisi maumivu ya tumbo. Kidada akamwambia kwamba muda ndio ushafika hiyo. He? Hehe. Mambo yameanza kuwa matamu.
Busola ikabidi asimame pale na kuomba aende chooni tu. Alipofika huku chooni, ameshika tumbo na tumbo lake linakuwa ghafla kama amebeba ujauzito yani. Akakumbuka kuwa mama yake alimpatia ile mafuta na akamwambia kwamba ayabebe popote pale atakapoenda na ayatumie. Sasa ikabidi achukue ile mafuta chapu kwenye mkoba wake kisha akanywa. Alivyokunywa alitapika kinoma na akalitapika sanamu la Sabadawe. Baada ya kulitapika ile dude, alivyoliona alikimbia kinoma yani, akatoka chooni pale. Amefika huku nje akakuta mazingira yote yamebadilika. Kila kitu ni cha zamani. Yani ile jumba ambalo lilikuwa ni la kifalme la kifahari, vitu vyote ni vya kizamani. Kufika mezani alipokuwa anapata dina, anakuta kichwa cha Tomison, kisha anamuona na baba yake mbele. Kile kichwa kikamwambia kikamwambia kwamba kimbia. Busola alikimbia sana yani, ila anafika huko anakutana na mikono inataka kumshika, akafanikiwa kupita pale na akakimbia. Akiwa huku chini, kwa bahati mbaya sana kufika mbali, ile cheni ikawaka. Na si unajua cheni ikiwaka kazi yake ni nini? Ataendeshwa tu, yani hawezi akafanya chochote kwa akili yake. Akatoka pale ndani akaja mpaka huku nje kwa kupelekeshwa tu. Alipofika pale akapiga chini goti, kisha akaanza kuangalia kichungu. Kisha ule mzimu wa Sabadawe ukaja pale na kutaka kumuingia, lakini mzimu ulishindwa kumuingia. Kwa sababu gani? Alifanikiwa kutapika ile sanamu kule chooni baada ya kunywa ile mafuta. Mzimu ulivyoshindwa kuingia kwa Busola ulikasirika sana yani, kisha ukaanza kuwawinda wale wajukuu wote wa Akoni, yani wakina Tuji, wakina Dani, vijana wote wa Akoni kwa ujumla, akiwemo na mzee wake Busola. Mzimu ulimfukuza kisha ukamuua mzee. Baadaye tunamuona Tuji naye anakimbia kinoma, mzimu unamfuata huko huko yani. Mzimu ulivyofika pale ukamkamata Tuji na ukamteketeza. Sasa hapa tunaona taswira mbili, Tuji wa sasa hivi na Tuji ambaye ni mzee. Kisha Tuji akabadilika pale na akawa kasanamu kale kasabadawe. Oya, mzimu ukiwa pembeni pale unamtizama tu. Baada ya pale Busola alikimbia sana usiku ule mpaka asubuhi, yupo mbioni tu. Upande wa pili tunamuona rafiki yake huko anasali sana. Kwenye sala zake akawa anamtaja na Busola. Na akawa anasema kwamba Mungu ambariki ampatie Nsamboi kama mpenzi wa Busola. Kidogo mlango ukawa unagonga pale kwa fujo sana. Kisha bibi akasema anakwenda kufungua. Ile kufungua hivi anakutana na Busola huyo hapa macho kwa macho, amechakaa kinoma. Busola akamwambia kitu kimoja tu, hutoweza kuamini kilichonitokea huko. Baadaye kabisa tunarudishwa kwa Fijabi. Sasa kitu cha kushangaza hapa ni kwamba Fijabi tunayemkumbuka sisi ni yule mzee, yule bibi kikongwe, lakini sasa hivi anaonekana ni binti mbichi kabisa. Kumbe Fijabi alivyompatia masharti Akoni ilikuwa ni uongo tu, kwamba walihisi baada ya pale watakuwa ni vijana milele na watakuwa ni matajiri, lakini kumbe sio. Fijabi alikuwa anafanya vile kwa mafanikio yake mwenyewe. Ndio maana tunamuona sasa hivi ni binti mbichi kinoma, yani kutoka kwenye level hii mpaka level hii. Kisha mwisho kabisa movie inaisha, Fijabi anasema kwamba vipi kama nikikwambia unaweza ukaishi milele? Hii movie inaishia hapa na asanteni sana kwa kutizama Ile Owo. Tukutane kwenye vigongo vingine. Kabla huja subscribe, subscribe na turn on notification bell ili wa kwanza kupata notifications za recap mpya kabisa. Asanteni sana. Chao.